Halo, idara ya HEKAHEKA hapa. Nani? Ehe, ya, wapi? Lini? He, saa ngapi? Ha, nakuja.
Amefanyaje?
HEKAHEKA Unlimited.
HEKAHEKA leo kutoka Mbezi.
Ndio.
Tuanze tu Mbezi sasa.
Mbezi Msigani. Bwana, Mbezi Msigani bwana, kuna chatu.
Oh.
Ehe, chatu. Chatu nyoka. Na wenyewe wanavyomsifia wanakuambia bonge la chatu, unene wake kama kidogo kidogo cha maji. Kile kidogo cha kidogo kidogo unene wake.
Ah!
Huo unene huo.
Kama ndo ndogo ya maji.
Kama ndo ndogo ya maji unene yani.
Huyu kwenye vitabu sijamuona.
Hadi kwenye kitabu cha hatari. Huyo anaambiwa akijikunja ukimwangalia kama tairi, akijikunja hivi. Tena tairi lenyewe sio tairi la gari ndogo.
Ile tairi kile kiuno chake.
Tairi labda ya Benz kubwa hivi. Chatu huyo. Chatu huyo amewasababisha watu wakae ndani. Watu watoto kwanza wapelekwe mashuleni, warudishwe. Chatu huyo bwana, mpaka mtu akitaka kurudi kwake kwanza anampigia simu mkewe, mke wangu leo nipite njia gani? Huyu bwana kaonekana pande zipi?
Asikia Mungu.
Ndio mtu arudi.
Waume watu wanarudi lakini.
Wanarudi hivyo hivyo, wengine wanaishia huko huko. Mke wangu leo chatu nasikia kaonekana njia ya nyumbani leo sirudi. Chatu huyo. Watu saa 2 watu washalala. Chatu huyo amesababisha watu wenye vyoo vya nje tena hawaendi, ndugu yangu, watu wanalala vikopo ndani. Kumbe
Mchondo.
mbona unafikiri unafanya huyu na huyo chatu nakwambia yupo, watu wameonekana, kaonekana watu wamemuona, ana rangi ya kijivu na madoa meusi.
Sibishi lakini maana mimi chatu.
Chatu kwa mujibu wa walomuona. Sasa nimeenda, kuna mama ambaye nimezungumza naye ambaye yeye amemuona kwa macho yake chatu nje kwake.
Mama huyo.
Na kwa mujibu wa mwenyekiti, huyu chatu huyu unajua inavyoonekana baada ya kuonekana huko alikoonekana, yale makazi yake walipachoma. Kwa hiyo baada ya kuchoma yule chatu ndo amekuja huko kwenye makazi ya watu. Lakini yule chatu anatembea kwa sababu unajua kitu kimoja ambacho watu kinawadhihirishia, hata mimi pia nimepata kuamini kidogo kwamba yule bwana yupo, alama akipita ule mburuziko wake ule. Ehe. Yaani anapopita majani lazima yalale na anapokaa majani yanalala. Mimi nimeenda hapo hiyo sehemu kakutwa juzi, mimi nimeenda Ijumaa, kakutwa Jumaa ngapi ilikuwa? Sijui Jumatano ile. Yaani majani yamelala pale vizuri sehemu ambayo alikuwa amepita. Kwa hiyo yani ni mkubwa, na wenyewe wanakuambia ni mkubwa haswa. Sikilize mwenyewe mama huyu.
Mkubwa jamani, mkubwa ninavyokuambia mkubwa, yani ndio ndogo ile.
Unene wake.
Unene wake. Mbona kama mtoto mdogo anamuingiza tu mara moja, kwanza ana shida. Mkubwa sana.
Hata mtu mzima basi anaweza kama.
Hata mtu mzima anammeza. Mkubwa tu. Yaani mimi siku nilishinda kutwa nzima na kitete. Yaani ndani kwangu mwenyewe nilikuwa nakuogopa kuingia. Labda naweza nikakutana naye, labda naweza nikakutana naye. Nilikuwa naogopa. Nilikuwa nawaza sana, sio siri. Yaani mpaka sasa hivi hatujakuwa na amani. Hata usiku kwenda madukani tunaogopa. Mchana hivi ukienda dukani unaangalia angalia pembeni pembeni.
Unaangalia.
Naangalia chini. Sasa ngine naweza nikakutana naye. Mtoto shule jana mimi mtoto shule nimeenda kuwafuata. Naogopa. Nimerudi nao nyumbani kwa sababu tunaogopa. Si unajua mambo ya watoto tena, anaweza akaa sehemu kwenye kichaka anacheza, anafanyaje? Na mtu mwenyewe ndo anaonekana sehemu tofauti tofauti, hana sehemu moja anayotoka yule. Sasa huko alikoenda ndo hatujui sasa kaendea wapi. Kwa sababu jana tumefanya usafi kule, hamna kitu.
Hamjamuona.
Hatuna laana nyumbani kwetu, sio siri jamani. Na kuna baba mmoja anasema alimuona siku moja usiku anarudi, anateremka kuja nyumbani, yule chatu anapandisha. Sasa yeye hakujua kama chatu alikuwa anakuja kumsifulia mke wake, kumwambia joka bonge la joka, mke wangu nimeona joka bonge la joka.
Yeye alikuwa na gari.
Na miguu.
Umesikia maneno hayo? Lakini pia nikapata bahati ya kuzungumza na mwenyekiti wa shina ambaye yeye baada ya kupata taarifa kutoka kwa wananchi wa eneo hilo ilibidi afuatilie yeye mpaka kutoa taarifa maliasili ili kuweza kujua wanawezaje kumkamata Chatu kabla hajaleta madhara. Kwa nilizungumza naye hapa mwenyekiti wa shina baada ya kupata hizo taarifa kutoka kwa wananchi wake.
Taarifa za hapa, mimi ni mwenyekiti wa shina.
Kwa nani?
Ndani ya siku ya ilikuwa ni siku 4 zilizopita, nilipata taarifa kutoka kwa mwananchi wangu mmoja ambaye anaitwa Mzee Mkate. Huyu mzee nyumba yake ni hiyo hapo ya jirani hiyo. Yule mzee alikuwa ananipigia simu sipatikani, akawa anakuja nyumbani kwangu. Bahati nzuri tukakutana. Akanambia, mwanangu, nimekuja kwako, nilikuwa nakuja kugea taarifa. Nikamwambia sawa, taarifa ya nini? Bwana, hapa kuna mdudu mkubwa sana. Kwa hiyo hata mimi alivyonipa zile taarifa nikajua ni masiala. Unajua vitu vingine kama hivyo kwanza unavishangaa. Akanambia, bwana, siwezi kukutania kiongozi, hili swala ni kweli na huyu mdudu ni kweli yupo. Kama uamini, ngoja nikuonyeshe hichi kitu. Nikamwambia sawa, nionyeshe. Akaanza kunionyesha ule mburuziko.
Ni alfajiri hiyo. Akanionyesha ule mburuziko, ule mdudu kabisa ambaye amepita. Kweli tukafuatilia ule mburuziko kufika maeneo fulani pale juu ambapo tutashuka chini mtapaona, tukakuta yale mazingira ndege ni wengi wanapiga makelele wa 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 wa. Sasa mazingira kama yale, mimi sio mzoefu wa nyoka. Yeye mwenyewe yule mzee alikuwa sio mzoefu. Lakini yule mzee bahati nzuri yule mdudu alimuona kwa macho yake. Yule mzee alikuwa anatoka zake hivi anapita vile, sasa kupita vile bahati nzuri akakutana na dereva wa bodaboda msalia mwema tuseme. Akamwambia mzee usiende, kuna mdudu nimemwona anafanyaje? Anapita. Sasa yule mzee naye akataka aone mwenyewe kwa macho yake, sio kwa kuhadisiwa. Yule mzee kusogea kweli kile kiumbe akakiona. Yule kiumbe anapandisha juu, basi yule mzee alivyonigia taarifa mimi akaendelea na kazi zake. Kwa hiyo ilibidi mimi kwa tahadhari ikabidi niwafahamishe wakazi wangu, jamani, katika eneo hili kuna mdudu, kuna mdudu, kwa sababu kuna mjumbe, kuna mwenyekiti mwingine wa shina yuko upande wa pili huko. Ilibidi naye nimpe taarifa ili tushirikiane, maana si kazi zetu tunafanya kwa kushirikiana. Basi tukaita wananchi, tukaja tukachoma moto pale, kwa sababu kuna karavati ambalo linalopitisha maji na yule mdudu ni mkubwa, tukahisi ameingia kwenye ile karavati. Kwa hiyo kweli bwana, kwenda kwenye karavati choma moto. Sasa tulichofanya makosa, wakati tunachoma moto kwenye ile karavati, upande wa pili kule hamna mtu alisimama, kila mtu alikuwa anaogopa. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa tulivyochoma moto yule katokea kwa upande wa pili ameondoka. Alipoondoka huyo mdudu, au kwamba alijificha hapo, kulikuwa kuna shimo, kuna nini, lakini tulikuwa hatujui kwa sababu hatujalikuta shimo. Tukasema labda yaliyopita yamepita.
Anasema siku ya pili tena anapata taarifa tena kutoka kwa mwananchi mwingine.
Mama, siku ya pili tena napigiwa simu, bwana kiongozi, bwana huyu mdudu ninavyokuambia ameonekana barabarani, barabara sasa hii ya kupandisha ya Malamba hii, anavuka.
Anataka
Nikasema mmemwona anatambaa huyu mdudu anaelekea wapi? Huyu mdudu anakuja hivi, kuna sehemu moja tu Mikoroshini. Kwa hiyo inawezekana siku ile ambayo unachoma moto pale ni kweli alivuka. Sasa akawa anafanyaje? Anarudi. Sasa kwa tahadhari mimi kile kitu kikao kimenitisha. Nikazidi kuwafahamisha watu, inabidi sasa tutoe taarifa polisi. Polisi kutoa taarifa wakasema jamani, haya mambo sio kwetu sisi, haya mambo yako mali asili. Kweli tukapata nini, wakatugia mawasiliano mali asili, tukawasiliana nao. Lakini kabla hawajaja mali asili, juzi ya juzi kuna mama mmoja naye ni mkazi wangu anaitwa Mama Flora, Mama Flora. Yule mama alikuwa na mtoto wake, walikuwa wanatoka mida kama ya saa 8 8 hivi mchana. Yule dada akiwa anapita na mtoto wake, na hiyo taarifa alikuwa hajaipata na hajui kama kuna taarifa ya aina yoyote.
Yoyote.
Yule dada anafika maeneo ya pale Hamadi, njoo uone sehemu husika alipokuwa amepumzika bwana.
Lakini saizi hayupo mwenyekiti.
Sasa huyu wewe ndio nitakuelekeza mdudu na polisi alipo. Mdudu alikuwa amekaa
Unaogopa tena gani?
Mwenzangu.
hapa, ni kubwa sana, lilikuwa hapa.
Kakapo.
Unaona hapa majani alipolala hapa. Sasa yeye alichofanya yeye, kwa sababu alikuwa yeye mwenyewe pia alichofanya kaeka mwili lake huku, lakini kichwa amekiweka, kichwa kakiweka kule.
Kaelekezea kule.
Kwa hiyo dada alivyoona moja kwa moja mwanae ndo akamwambia mama, yani yule dada tuseme alishiwa nguvu kama sijui nataka aende mwenyewe sijui ni kitu gani, lakini alivyotuambia jamani, huyu mdudu ni mkubwa, mtu kumwambia hivi kwa maneno anajua ni utani, lakini kama ndoo ndogo ya maji unene wake.
Haelewi.
Kwa hiyo dada kitendo cha kupiga makelele akakimbilia nyumba ya jirani hiyo. Hii nyumba ya jirani wenyewe hawapo. Kwa hiyo yule moja kwa moja akapata mchele dada kukimbia kule bondeni. Kwa hiyo alivyoenda kukimbia huko bondeni moja kwa moja kupiga makelele, watu wanakuja kuja kumsearch mdudu, tutampata vipi? Kwa kuta kiumbe tayari hapa hayupo.
Kashaondoka.
Hayupo. Inabidi sasa tukaanza kuhangaika. Sasa huyu kiumbe kama kweli kiumbe yupo, mbona tunamtafuta hapa tumuoni? Kumbe yule naye huwezi jua, kwa sababu wakati wewe unapiga makelele unakimbia, kwa sababu yule mdudu anakuwa kama na miko yake. Kwa hiyo huenda naye amekimbia zaidi au alijificha hapo hapo ile kutokana na uoga.
Siku ya tatu tena anapata taarifa tena kutoka kwa mwananchi kwamba tena wamemuona.
Mimi sipo, niko kwa mkuu wa wilaya nakuja kupata taarifa tena. Bwana napiga simu, bwana huku kuna mdudu hivi na hivi. Bahati nzuri nilikuwa niko na mheshimiwa diwani. Diwani inabidi achukue gari yake ile, akaniambia tuwai moja mara moja ili sehemu ya nini ya tukio twende tukaone. Tumefika ndo tukamkuta mama. Akatuonyesha pale kwake ambapo yule mdudu alipokuwepo. Majani yamelala vile vile safi na njia kabisa ile ambayo iliyotoka yule mdudu kukimbia. Ni kweli ipo mpaka hiyo njia vizuri kabisa. Kwa hiyo sisi tulivyoona hivi kwa kweli kitu tukaogopa, lakini wananchi kila wanavyowafahamisha watu wanazidi kupata hofu, na watu sasa hivi wengine wanalala saa 2. Na kipindi hiki cha ligi kuu ya Uingereza kama leo hii kuna mechi, watu wanakuangalia mpira leo Jumamosi, Jumapili, watu wanaogopa kutoka kwa sababu ya huyu mdudu ni mkubwa. Inabidi sasa jana au maliasili ndio kwenye kuchelewa, jana ilibidi ndio afike. Sasa siku ya jana waliokuja wao mvua ni kubwa imenyesha. Uwezi hata kama ni mguu wa sungura nini uwezi kuona chini ya ardhi.
Huwezi kuona.
Kwa hiyo walipofika wale bwana wakubwa kweli kwenye uzungukaji, lakini walivyoonyeshwa zile sehemu wakasema kweli huyu mdudu alikuwepo kweli. Lakini hamwezi leo kugundua chochote. Ngojeni jua liwake litoke, kwa sababu huyo mdudu hajameza, huyo lazima atafanya madhara. Kwa hiyo ninachoomba nyinyi, kinachosababisha mpaka mnamkosa kosa muoni, kwa sababu nyinyi mnakimbilia kupiga sana makelele. Huyo mdudu hataki makelele. Yaani mkipiga makelele mdudu hamwezi kumuona. Kwa hiyo tunachowaomba, sifanyeni msaada mmoja, msipige makelele, msifanye ni mtu akimuona ajitahidi aje atoe taarifa.
Sisi tutashughulikia hilo swala. Kweli jana na mheshimiwa diwani inabidi tukaanza kuhangaika, lakini kwenye nyumba hii nyumba iliyowekwa fence. Yaani kwa kweli sisi hisia zetu zote mimi na diwani, hii nyumba tunaishi humu ndani, mdudu anaweza kawemo. Kwa sababu tulikuja kuangalia tukaona njia iko pale alitambaa. Yaani kuna njia kabisa inaonyesha alitambaa pale, aliingia pale. Si kwamba tulikuja ambayo tunaangalia na mheshimiwa diwani, mvua ilikuwa haijanyesha, ilikuwa ndio juzi ile.
Juzi.
Mburuziko umeingia mle ndani mle.
Humu ndani wenyewe wako wapi?
Humu ndani hakuna nyumba, hiyo ni fence tu na kuna majani majani. Na humu ndani kulikuwa kuna miti, kuna mashimo kwa yule mdudu. Yaani mimi hisia zangu nahisi mdudu atakuwa yuko humu ndani.
Basi maliasili akija waambieni.
Kwa hiyo sasa tukaja tukaletewa, tukapewa pia ushauri kwamba jamani kuna mambo ya watu wa kienyeji wanafahamu hizi dawa. Kwa hiyo tumeongea naye jana, jamaa wa kienyeji amesema kiongozi wewe nunua neti na kiroba.
Mwenyekiti vipi?
Neti, akasema neti na kiroba wewe tuandalie. Sisi tutakuja kufanya mambo yetu. Kweli mimi nishanunua neti, nishanunua na kiroba, sasa hivi ninavyo. Amesema mkimuona tu nyinyi toeni taarifa.
Wetu wewe mtu mkamata nyoka. Hivi anaweza kwenda kumkamata.
Huko sasa ndo ataenda kuchelewa.
Kwanza mwenyekiti kashanunua neti na kiroba.
Nimependa sana jitihada za mwenyekiti alivyoeleza kuanzia mwanzo mpaka hatua mwisho alipofikia. Nimependa sana jitihada zake, yani mwanzo mpaka alipofika.
Na mali asili wamefika uzuri.
Ameenda baada ya kupata taarifa, kaenda polisi, baada ya polisi, kaenda polisi kusema kuna chatu, sio?
Alienda polisi kusema kuna chatu, polisi wakapewa mambo ya mali asili. Bana sio polisi wangefika wangefanyaje?
Maliasili. Tafuta wamkamate.
Wakamfunge.
Lakini bahati nzuri kumesaidia kufika polisi kwa sababu polisi ndo alipopata mawasiliano kwa ajili ya kuwasiliana na maliasili na maliasili wamefika, si ndio?
Mali asili, Ya, wamefika eneo la tukio pale, wameonyeshwa sehemu zote, wameangalia. Kwa hiyo wamewasihi kwamba msipige kelele mkimuona.
Ndo masharti yake yule bwana.
Msipige kelele, ndio masharti. Ukipiga kelele humkuti, anaondoka. Na binadamu ukimuona yule bwana huwezi kunyamaza.
Ndugu yangu.
Lazima sijui utasema mama wewe, sijui Mungu wangu, sijui utasemaje, yani vyote utazungumza wewe.
Wizi.
Lakini wamewasihi sana kwamba mkimuona msipige kelele, nyamazeni. Mwacheni kama alivyo, tupigeni tu simu.
Kuna wazungumzaji wengine?
Wapo wenyewe tena wakazi wa eneo hilo tena. Saa moja tu watoto washawakamata, washawafungia ndani, watoto hawatumwi dukani.
Yaani ikifika saa 1 watoto wote ushawasweka ndani. Sasa hivi kama mtu huna choo cha ndani unaweka kopo. Mtoto anataka kumzungusha choo kwa jirani, nyumba hapa choo kwa jirani, utampeleka mtoto aende hamna sasa hivi tena kutoka nje. Ukifunga mlango ndio umefunga hivi. Sasa hivi mtu hata anayetoka kazini kwanza anaanza kukupigia simu, halo, mimi nataka nirudi, sijui nipite njia gani huko mke wangu.
Mimi nakwambia jana sijala mimi nimelala njaa jana.
Namwambia sasa chukua bodaboda basi. Bodaboda sasa huyo mchatu hawezi kulipa.
Anapanda bodaboda
Anapanda. Yaani ukimwona mtu karudi nyumbani salama unashukuru. Tuko wote tunafunga mlango. Kumekucha asubuhi, haya watoto jiandaeni saa 12, twendeni shule. Ukiona kaingia darasani na wewe unageuza unarudi. Ikifika saa hizi mtoto dukani humtumi. Sasa hivi tunaenda wenye madukani tena.
Watu wazima. Unajua una mbio zako utakimbia.
Na mbio zangu najua huyo hatari, lakini hatuwatumi sasa hivi watoto dukani kusema ukweli.
Wewe huwezi kumkimbia wewe.
Tunaogopa.
Saa 9 kaonekana hapa chatu huyo, chatu gani anaruka anafanyaje?
Kwa mna wasiwasi naye.
Alafu unaambiwa ni mnene kama kindoo kidogo.
Kwa hiyo unafikiri ni nini?
Kwa mimi ninavyofikiri labda imani zingine, manake kwa chatu mimi ninavyojua.
Sasa vipi mwenzetu? Unaongea unarukaruka.
Mdudu huyo akapita.
Haya sasa. Uvumilie. Chatu yule umkute kajaa hivi kama tairi la gari. Kelele. Wewe limejizinga namna hii utafikiri tairi la gari. Utasema nisipige kelele kwanza hapo ulipo huna amani.
Hapo mwendo wa kutishana.
Wakati anaongea kashtuka hapo.
Karuka karuka, kila mtu kasogea pembeni.
Ila kinachonifurahisha hao wote wazungumzaji bado hawajamuona chatu juu.
Huyo mama mmoja kamuona hapa.
Huyo alozungumza.
Katika huyo mama mmoja kwanza kuongea kazungumzia, kaonekana nyuma kwake kulikuwa kuna maji na amefyeka mwenyewe. Ibidi atafute mtu apasafishe pote. Lakini ile alama yule chatu alivyokuwa amepita ina ya majani yamelala hivi, yani panaonekana kabisa kwamba hapa kuna kitu kizito kimepita.
Hii kesi haina tofauti na ile kesi ya juzi.
Ipi?
Ile kesi ya ndugu zetu wa burudani wale.
Wa ina utofauti baba Shibani.
Wewe naomba nikwambie vitu.
Burudani wale watu wa Kinondoni.
Wamepata watu wa burudani.
Burudani burudani.
Na watu wa burudani sio hata polisi wenyewe wamenyuti mpaka dakika kwamba watu wa burudani zao wenyewe mnaweza mkeka tamka malizana nao. Sasa hawa nao wakazi wa Mbezi, naomba kwanza nikupe mrejesho wakazi wa Mbezi hao.
Kesho nitawapa mrejesho kwanza.
Wasipate tabu huko kote walikwenda mara asili huko kote mbali. Wamtafute bwana mmoja. Anacheza nao ngoma maskini Mungu. Nani?
Wanne.
Basi. Wewe one star tamu huyu, one star anamhitaji. Tena huyu ni mkubwa zaidi. One star anamtaka anakwenda pale one star.
Mkubwa kweli.
Yaani vizuri kabisa wanasema na ngoma zao wanacheza. Wakazi wa Mbezi vipi? Namna gani?
Sasa
Aya, wanne anasikia huko. Wanne kama unasikia.
Wanesta anasikia.
One star.
Lakini anao wahitaji Wanesta ndio hao ambao wenye unene wa ndoo.
Anasikia wanne. Wanne anaanza.
Wanne yoyote anakukamatia kwa mkono pap, anamtia kwenye sanduku lake, wanne huyo anatoka kwenye kisuzuki chake.
We Baba Shibai wanne anachukua wadogo, anaenda mwenye kuwalisha na wanakuwa, achukui chatu mkubwa.
Naomba nikwambie hivi, hata huyo nyinyi mpelekeni wanne tu. Kwani hao wanawapata kutoka wapi?
Nani ampeleke sasa?
Nyinyi wewe mchukue. Yaani wanne star kwanza, yani akifika pale hata harufu yao anajua kabisa kapita hapa dakika 10 zilizopita. Yaani wanne star na wale nyoka. He?
Huyo jamani, huyo mkubwa jamani.
Gea Habibu, gea.
Unakumbuka
Ndio maana nisikize nikwambie, ngoja Baba Shibai
Gea. Gea.
Huyo si nyoka mwenye
subiri nisikilize kwanza mara moja.
Kwani Gea
sumu lakini.
Kwanza subiri.
umeliweka hapo, tunataka tumetoa ushauri wetu sisi.
Bwana.
Sawa, sikiliza nikwambie, wanne anachukua nyoka wadogo anawakuza mwenyewe, anawapa sijui vitu gani mpaka
Oh.
Nasikia wana sumu wale.
linakuwa kubwa, kuna anamtoa meno, sijui anamtoa sumu, anamfanya kila kitu. Huyu bwana hajui mtu, huyu nyoka.
Mimi swala nimemhoji mwenye wanne. Bwana wewe unawakamata hata wale ambao hujawazoea, kama bwana nionyeshe yoyote. Nionyeshe yoyote.
Basi mimi nafikiri kitu kimoja.
Alafu nilipokuwa naangalia pia channel za Discovery nimeona watu kama kina Wanne Star, ni vitu vya kawaida kabisa. Wana watu wanakuwa wanatembea special kama hivyo, wanapotokea cases kama hizo, wale watu wanaodili na masuala haya ya wanyama pori, si mali asili na vitu kama hivyo, wanakwenda pale dakika 0 tu wanamkamata nini, wanaondoka naye, afu yaani hata kumuua wamui, wanamweka.
Lakini hata njia waliotumia pia ni sawa, kwa sababu si kila mtu atamfahamu One Star. Wao wamewasiliana na Maliasili, Maliasili wanafuatilia, wakimpata watampelekea One Star.
Ndio namwambia. Sasa wanne yeye, kwa sababu sasa hivi kisha ndio prokoshani, sijui oh mvua
Japo nina mashaka.
Hawezi
Alafu hawa nyoka wanahitaji watu maalum, unajua.
zimenyesha.
Musa anapozungumzia One Star ananikumbusha kuna Miss Tanzania ishe kufanyika leaders pale. One Star akawa mtu wa kutoa burudani.
na nyoka wake.
Akapanda na nyoka wake mkubwa tu.
Twende.
Aliwapa kazi sana mabouncer. Musa, kama sijui kama unaikumbuka.
Mabouncer alikimbia au ilikuwaje?
Sisi kipindi kile kwa FM Academy na Twanga tulitoa burudani pale. Yeye akapanda jukwani na yule nyoka. Bwana, yule nyoka sio alikosewa nini? Bwana akiwa jukwani pale akaanza kupiga sauti, mama!
Huyo wanne
Yuko na wabogojo. Wabogojo aliacha kabisa mambo yake kunyoka nyoka.
Walikuwa wanacheza mchezo tu ule, mchezo tu.
Mkubwa.
Alafu usifanye masiara na nyoka ambaye, ngoja nikwambie
Mchezo.
Bouncer wakaitwa bwana, ndugu yangu, inabidi tena wakaanza.
kitu. Josemara.
Naam.
Hamna mchezo tu ule, ulikuwa mchezo.
Hawa nyoka wanasema kitanda usichokilalia.
hujui kunguni wake.
Wewe kujua
So maisha mepesi
Kwa kweli,
Hapa.
wanayozungumza wananchi wa Mbezi juu ya
wewe huyo nyoka.
Yaani yeye wanne star ni mfugaji wa
hilo chatu.
Wabogojo alikuwa amekaa kama nge hivi, bidi akaacha shughuli zake.
hawa.
Sio mtu kujinyonga, akaacha ule utaratibu. Wabogojo akasimama.
Yaani baba ni sawa na mfugaji wa ng'ombe au mbwa, mtu ashaanza kufuga mbwa.
Mimi naomba kitu kimoja Gea, tufuatilie maliasili watakapokuwa wamefikia hatua ya mwisho, watakavyorudi tena. Sana sana mshindo kwa sababu ya hali ya hewa Watakavyorudi tena tutaweza kupata jibu kutoka.
Hali ya hewa. Lakini
Kiukweli maliasili tu ndo wanaohitajika.
na maliasili wamewaambia sasa hivi, kipindi kile jua lilivyokuwa linawaka siku mbili tatu zilizopita nyuma, jua lilikuwa kali sana.
Kabisa.
Kwa hiyo maliasili waliwaambia huyu mtu jua kali ndio maana ametoka na yeye, ndio maana ametoka kutafuta kama kivuli.
Hamumpati.
Lakini hali hivi inavyokuwa nzuri na wanavyohisi kwamba kuna sehemu kaingia, sio kama, lakini wanaweza wakampata sababu hiyo nyumba ipo,
Ila pia ipo sawa hilo eneo ambalo wanalihisi, lakini unajua ule chatu unaweza ukakuta pengine hayuko hapo, yuko sehemu nyingine.
wanahisi ashatoka.
Ila mimi nataka nifahamu kitu kingine kutoka maliasili. Kwa wadudu kama hawa anapofika pale wanafanyaje?
Maana nasikia walienda na manani na mabunduki yao. Sasa sijui huwa wanafanyaje. Kwa hiyo itabidi tuwapate tuwaulize.
Pale wanne star kwenda na fimbo tu, bunduki yani.
Waulizie kesho huwa wanafanyaje, kwa sababu kwa mfano kwenda kukamata viumbe tofauti tofauti, kwa mfano kama chatu, kuna sehemu nyingine kuna fisi, kuna fanyaje, wanakuwa wanafanyaje?
Nitawauliza kwenda kukamata. Sasa kuna kwaga fisi.
Watu na shughuli zao.
Tutawauliza kama je huwa wanawaua au wanawabeba tu kiutaratibu wanaenda kuwapeleka porini.
Na ndio nasema ya Rabbi nafsi wasimuue yule, kwa sababu kuna watu wanashughuli naye wacheze naye ngoma.